Maisha yetu kuwa sawa ni kuinvolve Jesus Christ in our lives. When we involve Jesus Christ in everything that we are doing, our life will be in a right way, and everything that we inquire of him, we shall be given. We will be given. Glory be to God. There are two kinds of making life with God. Two kinds of making life with God. The first one is that salvation that we were given. Ile wokovu Mungu ametupea ili tuweze kuamini Yesu Kristo, inatufanya ili maisha yetu ikuwe sawa na Mungu, tuweze kukua watu ambayo Mungu anawakumbuka kila wakati, kwa sababu njia zetu ni sawa. Kwa kukua pamoja na Yesu Kristo, anapotuangalia, anapotutazama akiwa huko juu mbinguni, anajua la kwamba hawa ni watu wangu, hawa wanapasa sauti ya kuniitisha jambo fulani, hawa wananena jambo mbele yangu. So maandiko yanasema la kwamba he paid attention to our cry. He is listening to our cry. Glory be to God. Hajatuachilia. So tukiwa na Yesu Kristo, hiyo ni njia ya kuweka maisha yetu pamoja na Mwenyezi Mungu. Njia ya pili, kuweka maisha yetu, making life right with God, is to be before the Lord, inquire of what we want from him. Glory be to God. We inquire of him because the life that we are living on this world is the life that the devil has come upon it and ruining it, trying to do anything that can separate us from God. So you can get, yani unaweza pata maisha yako ambayo unaishi haiko sawa, hauko sawa kabisa. Shetani amenyakua vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekuachilia. Shetani amechukua kila kitu. Sa maisha ambayo tunaishi maisha ya upweke, maisha ya kilio, maisha ya kushiaga meno kabla siku ya kushiaga meno na kulia imefika. Glory be to God. Kabla siku ya kushiaga meno na kulia imefika, tunashiaga meno tukiwa bado uhai, tunashiaga meno, tunalia, tunanung'unika. Moyo wetu imekuwa na uchungu kila wakati. Naye tukiwa tunataka ili maisha yetu ikuwe bora, tunastahili kumtazamia huyu Mungu na kuamini la kwamba ninaposongea kwa Mungu, ninapoongea na yeye, hakika ataweza kunisaidia. Glory be to God. Kuna mjamaa ambayo maisha yake ilikuwa ni ya kipweke, maisha yake alikuwa ni ya kulia kila wakati. Na kwa kulia kwake kila mara akaweza kugundua jambo, na hilo ndio jambo tunataka kuona siku ya leo, ili tuweze kujua ni njia gani tunaweza weka maisha yetu ikuwe bora tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Glory be to God. Kwa sababu unaweza kuwa la kwamba umeokoka sawa, Unamcha Mungu na moyo wako ya ndani, lakini kuna jambo ambalo linaleta tashwishi ndani ya maisha yetu. Unakuta la kwamba hata kama uko ndani ya Bwana bado tabu inakusomba tu, inakufuata tu, na kuna kitu ambacho kimejificha pahali ambayo ina ruin maisha ya Mkristo. Glory be to God. When I read this book, it is not a new chapter to me, but it came to me in a powerful manner. That's why I want to share it with you. Hallelujah. When we turn to the book of First Chronicles chapter 4, verse 9 and 10. First Chronicles chapter 4, verse 9 and 10.
Nasema hivi, Jabez was more honorable than his brother. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Verse 10. Jabez cried out to the Lord of Israel. Lord, Jabez cried out to God, to the God of Israel, Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the living God.
Amen.
Tuweze kutega masikio yetu ili tuweze kupokea hili jambo, kwa sababu wengi wamekaa wakilia, wakinung'unika, wakiona la kwamba hii maisha imekuwa ngumu mno kwa maisha yetu, kwa maisha yangu. Inapata hata wengine wanajinyonga, wengine wanajinyonga, wengine wanaweka maisha yao miserable, wamejiachilia tu kwa sababu hawajijui ni nini kinaendelea, ni nini inaendelea kwa maisha yao. Glory be to God. So in verse 9 imeandika ila kwamba Jabez was more honorable. Ukiwa more honorable, what does that mean? Ukiwa more honorable, yani uko na heshima. Yani Jabez alikuwa ni mtu wa heshima, mtu wa kuheshimu wengine kuliko mandugu zake zote. Yeye alikuwa anapeana heshima kwa wazazi wake, kwa watu wote. Alikuwa ni mtu wa heshima. Glory be to God. Na hata ikiwa alikuwa katika hiyo njia, alijikuta akiwa moyo wake imejawa na uchungu, imejawa na uchungu. Yale ambayo alikuwa anapitia hakuwa anaelewa. Glory be to God. Inaweza kuwa la kwamba huyu mwenendo wake, tabia zake zilikuwa sawa mbele ya Bwana. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa mnyenyekevu mbele ya Bwana. Vile maandiko yanatuambia la kwamba he was more honorable than his brothers. Glory be to God. Naye maandiko yanatuambia la kwamba jina lake ambalo aliweza kupewa Jabez, kulikuwa na meaning yake. Glory be to God. Kulikuwa na maana yake.
Kwa sababu maandiko yanatuambia la kwamba mama yake alipomzaa alikuwa kwa uchungu, haijulikani ilikuwa na uchungu ya aina gani, mpaka mama yake akamuita uchungu. Hebu imagine uchungu ambayo mama yake alikuwa anapitia. Hebu imagine hali ambayo mama yake alikuwa, mpaka mtoto wake ambayo alibeba 9 good months akaweza kumuita wewe ni uchungu. Glory be to God. Yani jina Jabez mama yake ndio alimpa kwa sababu mama yake alikuwa kwa uchungu. Na hiyo uchungu, kwa sababu la jina hilo, Jabez akapitia uchungu. Glory be to God. Haijaandikwa Jabez alipitia uchungu kwa muda gani. Naye ukiona la kwamba aliweza kukata kauli ili aweze kusongea mbele ya Mungu, hiyo inamaanisha la kwamba alipitia, haleluya, alipitia. Wapenda, kuna wale ambayo wamepitia jambo, kuna wale ambayo wamekata kauli, sasa maisha yangu haitabadilika. Unakuta la kwamba wengine wanaingia tu kwa mambo isiyofaa kwa sababu wameangalia maisha yao haiko sawa. Glory be to God. Maisha ya kulia, kilio kila wasaa kwa sababu ya uchungu ambayo unapitia, tabu ambayo wanapitia. So hapa Jabez anapoangalia maisha yake, yeye hakuenda kwa mtu yoyote. He did not inquire of anybody, but he inquired God. Glory be to God. He inquired God. He did not go even to the mother. He did not go even to the father. Why am I passing through this? He did not go even to the grandfather. Why am I like this? He did not run to the friend, but he went to the Lord. Glory be to God. The mistakes that we are doing as Christians, we know very well the person who can help us. But before we go to that person, we run to anybody else. We run to anybody else. We are going to inquire something from anybody else. Glory be to God. Some people are saying that nowadays God does not answer the prayers. But I'm telling you, I'm sure that the Lord Almighty always answering our prayers. Glory be to God. He is always answering the prayers. Hata kama imekawia, tunastahili kutulia tu tukingojea majibu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kuna wimbo ambayo tunaimbanga hata kama imekawia na yeye atatenda. Hata kama imekawia yeye atatenda. Tulia tu, kaa ndani yake, atatenda. So katika hiyo hali Jabez yeye akamkimbilia Mwenyezi Mungu, akamwambia, akamlilia, akasema, O Mungu wa Israeli.
Approach. Haleluya. Ni vyema kutofautisha Mungu ambayo unamwendea. Saa ingine unaendea Mungu ambayo hata ajibu maombi. Haleluya. Saa ingine unaendea Mungu ambayo hata haujui ni Mungu gani. Huyu Jabez aka-approach God, akasema, "Oh God of Israel," because the Lord God of Israel is the one who answers the prayers. Hallelujah. He's only the one who answers the prayers. And he will never fail you. Glory be to God. This God of Israel will never fail. So he said, "Oh God of Israel, oh, that you would bless me and enlarge my territory. The pain is too much to me. I've passed through much pain. Now, God, I have come, O King of glory, the God of Israel, the Lord who made earth and heavens. Now that you will enlarge my territory." Riboshe karayantarabo. Glory be to God. He went to God. He inquired Jehovah God, now that you bless me. Inaweza kuwa Jabez alikuwa yani mama yake pia vile alimzaa kwa uchungu, akakata kauli, yani alimuona tu ako hapo, bora tu mtoto ako hapo, hakuwa anajali na yeye. Sasa akapitia hiyo hali yote mpaka akakuwa mkubwa jinsi ambayo anaweza enda mbele ya Mungu aweze kumlilia. Haleluya. Je, siku ya leo maisha yako ukiwa ndani ya Bwana ikoaje? Je, bado kuna kilio? Unaendelea kulia kwa sababu ya mapito ambayo unapitia? It is time now that you go before the Lord. Oh God, enlarge my territory. I've passed through this for long, oh God. Jabez passed through that for long. And he decided to go before the Lord. Glory be to God. Si ati la kwamba oh, tuko kwa Bwana, nimeokoka, lakini maisha yetu inakuwa ruined tu. Hata kenye inaonyesha la kwamba tuko ndani ya Yesu hakuna. Watu wanakudhihaki tu, wanasema na Mungu wake, mbona Mungu wake amfanyii? Haleluya. Si wanasemanga hivyo? Na si wanadhihaki wale ambayo wameokoka. Oh, wako ndani ya Yesu, wanasema Yesu anafanya, anatenda, mbona Yesu? Haleluya. Na inakuanga kwa sababu hatujui jinsi tunaweza approach our God. Glory be to God. Hatujui jinsi tunaweza approach our God. Hatujui kutofautisha ni Mungu gani tuko ndani yake. Laiti tungejua ni Mungu gani tuko ndani yake, tungefuatilia yote ambayo anayotaka, yale ambayo anataka. Lakini kama hatumjui vyema, kama hatumuelewi vyema, ndio unakuta la kwamba tuko ndani yake, lakini tabia zetu, matendo zetu bado zinakuwa kando la mapenzi yake. Haleluya. So Jabez akamlilia Bwana, Akasema, let your hand be with me. Let your hand be with me, O Lord, and keep me from harm, so that I will be free from pain. This man passed through pain a lot. He passed through pain. He cried to God, let your hand be upon me, O Lord. Let not any harm be upon me. Separate me from any harm, O King of Glory, that I should not be in pain. Glory be to God. Rimaisakai. Ulimoiza lima zakanda boreke rai. Pain. Sometimes somebody can pass through pain mpaka uone la kwamba hii maisha ninaishi sasa, I just want to live, I don't care attitude. I don't care because hii maisha mina, yani naishi tu, bora niishi nikingojea kifo changu. Nani amekuambia uishi ungojee kifo chako wakati Mungu hajakuachilia? Mungu wetu ako na plan, vile anasema la kwamba I have a good plan for you, a plan to make you prosperous and successful. Glory be to God. And why are we not successful? Why are we not prosperous? Hallelujah. There is something behind it. There is something that is making us miserable, even though we know this God. Here is a case that the name, just a name that Jabez was given, made his life miserable. Hallelujah. He passed all those things. Though the things that he was passing through was not noted in the book. But according to the pain, when we feel that pain, he was passing through many things. Glory be to God. Je, wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo umekuwa ukipitia jambo gani ambayo inakufanya maisha yako iweze kukua maisha ya kipweke tu, maisha ambayo unaweza kujiachilia ukuwe I don't care person? Hata kwa maombi hauwezi omba, hata kwa kusoma maandiko hauwezi soma, hata kwa kukua maisha ya furaha hakuna, kwa sababu ya uchungu ambayo unapitia. Glory be to God. Tunastahili kujipeleleza, tunastahili kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukisajua ni jambo gani. Jabez alijua la kwamba lilo jina ambalo alipewa ndiyo jina linamletea mauchungu kwa maisha yake kila wakati. Kama haingekuwa ni jina, halingeandikwa hapa. Glory be to God. Ingeandikwa Jabez alikuwa anapitia mauchungu juu ya kitu fulani, lakini imeandikwa la kwamba juu ya jina hilo mama yake alimuita uchungu. Amepitia uchungu mno. Haleluya. Inaweza kuwa la kwamba mama yako alikuzaa, alikuwa anapitia mambo fulani, ama wakati wa kuzaliwa kwako uliweza kupelekwa kwa mganga na mganga akakukata sehemu ya mwili yako na ukawekwa agano na miungu mingine. So hata kama uko ndani ya huyu Mungu wa Israeli na bado ule Mungu ambayo uliwekwa agano nayo bado iko na say ndani ya maisha yako. Glory be to God. Bado ndani Ya maisha yako ako na sei, kwa sababu haujagundua niliweza kukatwa sehemu. Mama yako maybe hajakuambia nilikupeleka kwa mganga na ukakatwa ili hiyo iweze kulinda. Naye yule ambayo anakulinda sio ule Mungu wa Israeli, bali ni Mungu ya kigeni, Mungu ya ulimwengu. So hiyo ndio uliwekewa ili iweze kulinda maisha yako. I'm telling you that huyo Mungu mama yako baba yako alikupeleka pahali na akakupatia ulinzi, huyo bado ananena maisha yako, na ndiyo inaleta maisha yako miserable. Hallelujah. Inaleta maisha yako miserable. Ujue ya kwamba tulikuwa tumezaliwa kwa wale ambayo hawakumcha Mungu. Heri wale ambayo wamezaliwa wakati wazazi wamemcha Mungu, hawataweza kuenda sehemu ya waganga. Na wengine pia wako ndani ya Mungu lakini bado waganga wanaenda. Glory be to God. Lakini heri wale ambayo wamezaliwa kwa Ukristo, wamepata wazazi wake, wameokolewa, wameokoka, hawawezi kupeleka wewe kwa waganga ama kuweka agano na miungu mingine. Glory be to God. Kuna wale ambayo hata wazazi waliweka agano, huyu mtoto wangu nimepeana ili iweze kufanya 1 2 3. Wewe unakuwa tu kama haujui. Wakati umekuwa, Mungu amekukomboa, amekuweka ndani, naye bado ile agano mama yako baba yako aliweka bado inanena ndani ya maisha, ndio inafanya maisha yako inakuwa hivyo. So here is a case that you yourself, you are the only one to break these covenants. Hallelujah. You have to break them. The covenants that your mother, your father made because of you, you have to break it. Hallelujah. As Gideon was said, he was told by God, go and break their Asherah poles, cut them down, the gods of your father, break them down, smash them, burn them. Then you raise me an altar. Hallelujah. We have to break these things that our mothers, our parents made upon us, so that we may build the altar, new altar of God upon our life. We make our life right with God. Hallelujah. We have to make our life right with God. So in everything that we are doing, God is involved. God is there. Hallelujah. There's also another person, he was a king. Before we go to prayers, let us turn to the book of Second Chronicles. Second Chronicles chapter 14. I hope we are together so that these things we are going to pray about them to break every altars of the parents, the altars that our parents made because of us. We are going to break them down. Majina ambayo pia wazazi wanapeana kwa watoto inaletea watoto shida. Maybe uliweza kuitwa Jina la babu yako. Na huyo babu yako alikuwa ni mtu ambayo hata haeleweki. Maisha yake haikukuwa maisha bora. So because you are following the tradition, mtoto akizaliwa lazima aitwe jina la babu ama jina la nyanya whatever, ama jina la auntie, na ujui huyo auntie tabia zake, mwenendo wake ikoaje. So hilo jina inakuletea shida. Ile spirit ya ule babu yako ama soso wako inakujia kwako, unaanza kubehave funny even though you are in Christ, but the spirit is still together with you. Glory be to God. We want to pray it. Hallelujah. We want to break it. Ask yourself, why am I in Christ, but still I'm passing through these things? Jabez was in Christ. He knows his God. That's why he said, Oh God of Israel. He knows that God. Let us read this from verse 8.
Nasema hivi, Second Chronicles 14 verse 8. Asa had an army of 300,000 men from Judah, equipped with large shields and with spear, and 208,000 from Benjamin, armed with small shields and with bow. All these were brave fighting men. Verse 9. Zerah the Cushites marched out against them with a vast army and 300 chariots, and came as far as Mareshah. Asa went out to meet him, and they took up battle position in the valley of Zephathah near Mareshah. Then Asa called the Lord his God and said, Lord, there is no one like you to help the powerless against the mighty. Help us, O Lord our God, for we rely on you, and in your name we have come against this vast army.
Hallelujah.
O Lord, you are our God. Do not let man prevail against you.
Hallelujah.
Niendelee?
Glory be to God. Knowing God, making the right with God. This is the king of Judah. And up there, the scripture said that Asa did what was good and right in the eyes of God. He was good before the Lord. His ways was right. Glory be to God. He cut down all the Asherah poles of the fathers. He destroyed all the evil altars and raised up the altar of the mighty God. Glory be to God. So wakati ilifikia la kwamba watu wa Kushite wanataka kuvamia watu wa Yuda, naye akaweza kuarrange watu wa vita. Maandiko hapo inasema la kwamba Asa had an army of 300,000 men from Judah. 300,000 ndio alikuwa nayo, naye wale walikuwa very equipped with large shield and with spears, and 208,000 from Benjamin. They had the people from Judah and the people from Benjamin. They were together. They were so powerful because of the power of God. Glory be to God.
Naye wakati waliweza kusikia la kwamba watu wa Cushite, in verse 9, Zerah the Cushite marched out against them. Huyu mtu huyo, watu wa Cushite walikuwa wanakuja wana march against the people of Judah. Naye wakasikia, Asha akasikia la kwamba hawa watu wamekuja na wameshachukua their position of battle, pale wanaweza kushinda vita. Glory be to God. Naye huyu Asha, haleluya, yeye na watu wake 3,000 people and the others from Benjamin, from Benjaminites, they gathered together. They come together. They ask themselves what they should do. And Asher said, we are going to call our God, the God of Israel. Riboshakara and Terabo. And they called the God of Israel, the Lord Almighty, and said, Lord, there is no one like you to help the powerless. Hallelujah. Hallelujah. Jabez saw that he was just a tiny person. No one can help him. Here is that Asher saw that he is powerless. Hakuweza kujiinua, hakuweza kuona wale ambayo wenye vita ambayo alikuwa na wao, hakuangalia. Glory be to God. Nowadays we are seeing the things that we have na tunajivunia, tunasahau na Mungu wetu. Haleluya. Naye Asha akaweza kuenda mbele za Bwana akamwita Mungu wa Israeli, akasema la kwamba, oh, there is no any other God like you to help the powerless against the mighty. Help us. Asha wakaweza kusurrender unto God. Help us, God. Help us. We know that you are the mighty God. You are the only one who can help the powerless people. We have no power. Up there zimeandikwa la kwamba hawa watu wa Asha walikuwa na, they are mighty warriors. But Asha did not see their mighty. He only saw the mighty of God. Only God can help us from these people. Glory be to God. Then Asher called to the Lord his God and said, Lord, there is no one like you to help me, to help the powerless against the mighty. Help us, O Lord, our God. For we rely on you, and in your name we have come against this vast army. O Lord, you are our God. Do not let man prevail against you. You are our God. You are the child of God. You are called by the name of God. When you pray, you belong unto Him. We are going to pray. Let God not let pain continue being with us. You know the situation that you are passing through. Unajielewa. Unajua vile uko. Unajua mapito yako. Kama ni ndoa ndio inaleta shida. Lord, ulinipatanisha na huyu. Oh Baba, najua la kwamba wewe ndio unasaidia wale ambayo wanakuamini. Rekebisha huyu bwana, rekebisha huyu mke, tenda jambo Mungu Baba, usiniache nilie kwa ndoa ambayo ulinipa. Rikontarabosaya. Glory be to God. There was I was praying eagerly to God, touching my stomach. Lord, these my children, they are not for the world, but they belong to you. The one that you give me, oh Lord, they belong unto you. They are not for the world, that the world can reign upon them, can ruin their lives. We have to pray, believing in God that our God is mighty. He is working according to the will, according to his will. God, do not let man prevail against you. Do not let this vast army prevail against your people, God. Do not let them prevail. Help us, oh God. Asa did not see the army, the mighty army he had, but he saw God. Let our eyes see the mighty God. Let our heart rely on God. Glory be to God. Whatever the situation you are passing through, whatever the situation you are passing through, glory be to God. Your belief will take you somewhere. If you believe in Christ, Christ will take you somewhere. If you believe with the things of the world, the things of the world will also take you somewhere. And weigh which side will help you more than the other. Glory be to God. Heri wale ambayo wanamtazamia Yesu Kristo, hawa ndio wataweza kuokolewa. Asa akaweza kumtazamia Mungu. Verse 12, the Lord struck down the Cushites before Asa and Judah. The Cushites fled, and Asa and his army pursued them as far as Gerar. Hallelujah. The God, the Lord of Israel, oh, answered the prayers of Asa, and he struck the people of Cushites. Hallelujah. He struck the people of Cush, and all of them fled. Hallelujah. So wapendwa, whatever making you miserable, whatever making you in pain, will flee now in the mighty name of Jesus Christ. The Lord our God is going now to strike them. Hallelujah. Any enemy who is looking, oh, how to destroy you, he is going to be destroyed now in the mighty name of Jesus. Whoever planning to ruin your life, he is going to be ruined right now in the name of Jesus. Oh, in the book of Isaiah 33, the Bible said that whoever is distracting, let him distract. At the end of it, after destruction, he himself will be distracted. Glory be to God. Do not be afraid. Make your life right with God. Do not be afraid, but make your life right with God. Make everything right with God. Know your God. Understand the will of God. Let us stand before the Lord. Cry to God. You know the position that you are. Unajua hali yako. Kama wewe hauwezi enda kuinquire from God, ni nani utamwendea? You are in God and you have to tell him, Daddy, now see the situation where I am, how I am, God.
Help me. Help me, Lord. Last week, but one, I was sick and I went to hospital. I thank God because the Lord Almighty was together with me. Surely I did not have enough money, and the Lord Almighty was ahead of me. I only used the money for x-ray, and the x-ray was done and the sickness was seen. And after that, the doctor said that I am supposed to go to MRI, to go for MRI, but my mind is not in MRI. Hallelujah. I'm not belong to that. I'm healed.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
I am healed. Hallelujah.
Amen.
I will not go for it. Where is my God? Where is the God who answered Jabez who recounterable? Where is this God who answered Asher? Where is this God who answered Elijah? This is the God of Israel. I believe and I know that he is going to answer me, and he has already answered me. Glory be to God. Because how I was feeling, even standing here, I could not stand. Glory be to God. Now I'm strong and powerful. I thank God. Glory be to God. So cry to God. Go before God. O God of Israel. Tofautisha Mungu ambaye unamwendea. Usiseme, oh Mungu ya baba yangu. Ujui hata huyo baba yako anamwabudu Mungu gani? Hello?
Hello.
Usiseme, oh Mungu ya mama yangu. Unless umegundua, ukaona huyu mama anaabudu Mungu wa ukweli. Kuna sehemu watu, kuna vijana walikuwa vijana wa nani wakasema la kwamba tunakutoa. Walikuwa wanatoa mapepo na jina la Yesu Kristo, wakaendia the sons of Sceva, wakaenda wakaanza kutoa mapepo wakisema la kwamba tunakutoa kwa jina la Yesu ambayo wakina Petero wanamwabudu. Kwa sababu hawa vijana walijua la kwamba Petero wanaabudu Yesu ya ukweli, wanaabudu Mungu wa ukweli, walipeleleza. Lakini bahati mbaya hawa watu hawa wenyewe hawakujitakaza. Hello? Hawa wenyewe hawakukuwa right with God. Laiti wangekuwa right with God, mapepo haingeweza kuwatwanga. Hallelujah. But mapepo iliweza kuwapiga na kuwararua nguo kwa sababu hawa wenyewe they were not right with God. And the devil said, oh, Jesus we know. Oh, Peter and John we know. And who are you? Who are you? So we have to go before the Lord, knowing this God is able in everything. Separate yourself from the things, from pain. Jabez said, oh, you can, oh Jehovah, enlarge my territory. Let Jehovah God enlarge your territory. Can somebody start praying? In the name of JesusChrist, you know how you are. You know the name that you are given. If it is the name of your grandmother, the name of your grandfather, and you don't know how your grandmother, grandfather was, separate that spirit from you. Even though you will remain with the name, but your name will be sanctified. Oh, sanctify that name so that we be free from pain. Hallelujah. You be free from pain. Oh, some people are passing through, oh, difficulties because of the name they were given. Oh, let us pray, let us pray in the mighty name of JesusChrist.
Hallelujah, hallelujah. Hizobaza. Levandara boishala maisekai. Holy make your ribokendara shekai. Holy, holy, holy is your name, oh dear Father. You are the mighty God. You are the God of Israel. You are the one, oh Lord, that we worship, oh dear Father. We believe in you. We trust you, Lord. The one, oh Lord, who struck all the army of the Cushite. In the mighty name of Jesus, we call upon your name, O King of Glory, that you separate us from pain. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Loving God, you are the only one. We run towards you, O King of Glory. We are making our life right with you, O God of Israel. In the name of Jesus Christ. Holy, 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 holy. Can somebody make his life right with God? Make your life right with God. In the mighty name of Jesus. If your life is miserable, oh, the Lord Almighty is there, is ready to give you right things in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Lord God, Lord God, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mungu. Jehova Jireh, tumelia ya kutosha katika jina la Yesu Kristo. Oh my heavenly Father, mapito yote ambayo tunapitia kwa kinyumbani, oh dear Father, loving God, King of Glory, tunaomba Jehova Jireh ukatuondolee Baba, usikubali mwanadamu aweze kutushinda katika jina la Yesu Kristo. Vita vyote vya maadui ambayo imewekwa, oh dear Lord, oh, wanatupangia njama, wanaweka position yao pale wanastahili kutuvamia, lakini Baba tumekukujia. Oh, hatujaangalia tuko na watu wangapi, hatujaangalia tuko na wengi namna gani, lakini God, tunaomba Baba, kwa sababu wewe ndio mshindi wetu, oh dear Lord. Wewe ndio Mungu wa Israeli, Lord. Wewe ndio Baba yetu, oh King of Glory. Take over, oh dear Lord. Wakati maadui wanachukua position yao ya kuruin maisha yetu, oh dear Lord. Loving Father, tumekuweka kwa position ambayo Baba utawaweza, oh Jehovah, utawashinda, oh King of Glory, katika jina la Yesu Kristo. Oh my heavenly Father, don't you see that we rely on you, Lord? We belong to you, oh dear Father. We depend on you, oh Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ. Oh my heavenly Father, my life, oh Jehovah, in my house, I belong unto you, oh Jehovah God. I rely on you, oh King of Glory. Oh Father, how I eat, oh Jehovah, how I drink, oh dear Lord, I rely on you, oh Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ. No one, oh Jehovah Jireh, oh Father, I depend on no one, Father, except you, O King of Glory.
Jehova kwako, kwa sababu hakuna Jehova, wewe ndio tunakutegemea Jehova Father, ni wewe peke yake Jehova
Search me, O Lord. Search me, O King of Glory. Search me, Lord, and see how I love you.
Wewe Hakuna mwingine wa kuendelea mfalme wewe Mfalme Bwana, Jehova Father, tunakuabudu Jehova Father, tunakuabudu Jehova Father, tushukuru Jehova Father, Jehova Father, tunakuabudu Father,
Search me, O King of Kings. You are the Lord my God, O King of Glory. In the mighty name of Jesus. Loving Father, this, O Jehovah, your people, Lord, they belong unto you, O Jehovah God. Whatever they are passing through, Lord, I'm praying, O God of Israel, using the power that our Lord Jesus Christ has given unto us.
Baba tunakuita tunakushukuru kwa Heavenly Father, katika jina Father,
He said, all powers and authority belongs unto I, and I release them unto you, that you go ye to all the world to destroy all the works of the enemies, the works of the devil, in the mighty name of Jesus.
Jehova katika jina la Yesu Kristo. Jehova tunaomba tunakuita Father,
I destroy every works of the devil in the mighty name of Jesus. Whatever can follow these people, I destroy in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
All evil things, oh dear Lord, whatever was made with their grandmothers, with their
Father, yote Bwana ya
The name that you are given. Oh, sanctify that name. Maybe you are told that you are called by the name of your grandmother. Sanctify that name so that that name will have power upon you in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo hayataweza Bwana kuandama maroho Father, sababu yaliyokuwa Bwana Jehova yale
Sanctify that name. Sanctify it. Oh, Oh, Lord God, in the mighty name of Jesus, I thank you, oh God.
Bwana nayo
You are the Lord Almighty. Jehovah Jireh, there is a name, oh Lord, above all the names, O King of Glory. His name is Jesus Christ. Oh, the name that destroys everything, O King of Glory. We call upon it now to destroy everything. Oh, the devil, the enemies can bring unto us. In the name of Jesus. Father God, I'm praying, destroying every the works of Okango in my life. I was given this name and I don't know how this my stepfather was. Oh, King of Glory, I'm praying, separating myself from this name in the mighty name of Jesus Christ. I sanctify myself in the name of Jesus Christ. Loving Father, the name that I was given, oh, the name Aluoch, oh dear Lord, it is a day that there was rain, oh King of Glory. Kulikuwa na manyunyu, hakukuwa na furaha, watu walikuwa, oh Lord, indoors. Oh, hapo mama akasema ya kwamba alikuwa anahangaika vile anaweza kujisaidia. Oh, akaweza kunizaa wakati watu hawakukuwa karibu, kwa sababu manyunyu na mvua ilikuwa inanyesha. So I don't know how I was born. Kwa hiyo uchungu harakati, mama alikuwa peke yake Bwana, sijui moyo wake ilinena nini wakati alikuwa ananizaa, akaniita jina la Aluoch Father. Right now natakaza hii jina, natakaza jina hili Bwana, Almighty Father, jina ambalo linakuwa na unyonge, jina ambalo linakuwa na manunguniko, jina ambalo halina usingi. Oh, ninakataa nao in the mighty name of Jesus Christ. Nainua madhabahu yako Bwana kwa hili jina langu, oh King of Glory, ili nikuwe na ujasiri, ili nikuwe na nguvu Baba, in the mighty name of Jesus. Oh, ribashikara. Loving Father, Father, jina la Karen niliweza kupewa Bwana, jina la Roslyn niliweza kupewa Baba. Loving God, haya ni majina ya ubatizo Jehova. Sijui mama alinibatiza kwa hiyo jina, oh, akilenga nini? Oh dear Father, Jehovah Jireh, what I know that the name Karen, oh Jehovah, is the daughter of Job, oh King of Glory. And I thank you, oh Jehovah, because of Karen Apuch, oh Jehovah God. Oh, utukufu ambayo Karen alikuwa nayo Jehovah God, nakaribisha sasa katika jina la Yesu, nakaribisha, oh Lord, utukufu ambayo, oh, watoto wa Job walikuwa nayo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninatukuza jina lako Bwana, ninatangaza jina la Karen now. Ribo bo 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 bo. In the mighty name of Jesus. Oh, loving God, natangaza jina la Roslyn, Lord. Loving Father, ni wewe Baba, ni Mungu wetu Baba. Oh, utukufu yote ikurudie Jehova Jireh. Oh Baba, wakati watu wako Baba wanapanuliwa mpaka Jehova God, utukufu Baba yako inaonekana Jehova. Maandiko yanasema la kwamba wacha tuwafuate kwa sababu tumeona nuru kwa mguu yao. Oh dear Father, Jehova Jireh, wacha utukufu wako ionekane kwa hawa watu Baba. Utukufu wako Baba ionekane kwa majina yote ambayo wamepewa Jehova God. Utukufu wako ionekane Baba kwa makazi yao, O King of Glory. Utukufu wako Baba ionekane Jehova kwa huduma yao, O Jehovah Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh God of Israel. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Mungu. Nataka tuweze kuombea hii huduma. Hii huduma sio mimi ndio nilijichagua kufungua hii huduma, naye Mungu ndio aliweza kunielekeza. Oh, na wakati wa separation na wale ambayo nilikuwa na wao, kulitokea maneno ambayo inaweza funga kitu. Tunaomba katika jina la Yesu, tukibreak hizo maneno zote ambazo ziliweza kuzungumziwa katika jina la Yesu Kristo. Ribashekarabantarabo. Nataka ujiunge nami uombe kwa ajili la kanisa hili, kwa ajili ya huduma hili, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. We have to separate ourselves in the name of Jesus Christ. Oh Lord of Israel, oh Father, take pain from us, oh dear Lord. We have suffered from long, oh King of Glory. Wakati watu wanakuja wanaenda, Baba, wewe ndio unajua ni kwa sababu gani. In the mighty name of Jesus. Don't we not speak in teaching the right doctrine, oh dear Father, in the name of Jesus Christ. Oh Father, people are running away. I don't know why, oh Jehovah God. And you know that we are teaching the good doctrine, oh King of Glory. Loving God, you know that you called me in the mighty name of Jesus. Loving Father, I'm praying. I'm praying, enough is enough, Lord. Can you separate me from this pain, oh dear Lord? Oh Father, Father, you are the Lord of Israel. You are the God who sees, oh dear Lord. In the name of Jesus, I thank you, Lord, for the people that you have given me now, Lord. Jehovah Jesus, see them through, Lord. Let you do something upon their lives, Lord. Oh, Jehovah, Jehovah, do something, Lord. In the mighty name of Jesus. Loving Father, people are coming out from your presence because they don't see what you are doing, Lord. Oh, Father, some are going because they are iniquities, oh dear Lord. Some are going because they don't know what to do, oh dear Father. But God Almighty, we are praying, requesting you that you separate us from pain in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Father God, I'm praying, oh Jehovah, for this land, oh King of Glory, this plot where your altar is, oh God of Israel. It is written, Jehovah God, when the ark, oh Jehovah, was taken in the house of Dagon, oh King of Glory, oh Lord, the dragon inside there was to bow down before the Ark of Covenant, oh dear God. Loving God, right now, Jehovah, your Ark of Covenant is here. Your altar, Lord, is here. In the mighty name of Jesus. Oh, the dragon that's around this altar, oh dear Lord, must bow down in the mighty name of Jesus. Must be cracked down, must be crushed in the mighty name of Jesus. Loving God, you struck the people of Cushite, oh dear Lord, the vast army, oh dear Father, you destroy them, oh King of Glory. You made your people to prevail in the mighty name of Jesus. People are asking themselves, what am I doing here, oh dear Lord? Some are saying, oh Lord, that I close your altar, Father, that I close your church, oh dear God, and go anywhere, oh King of Glory. Loving Father, Father, we can't flee from the devil, but the devil must flee from us. In the mighty name of Jesus, the devil must flee from us. We will not flee because of the devil. Loving God, we will not come out from this land, oh dear Hallelujah, hallelujah. Oh, Baba, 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 Baba. Oh, Ribashekara Yantarabo. Loving Father, Father. Jehova God, ni wewe peke yako Bwana. Nakushukuru Jehova kwa wale ambayo umenipa Bwana. Hallelujah, King of Glory. Utukufu wako Baba izidi kukua pamoja na wao. Haijalishi tuko wangapi hapa, oh dear God. Ile inajalisha ni vile unaongea nasi, oh dear Lord, vile unatuongoza Bwana, vile Baba umetenda kwa maisha yetu, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus. Loving God, oh King of Glory, uonekane ndani ya hawa watu, oh dear Father, uonekane ndani ya watoto wetu Baba, uonekane ndani ya wote, oh King of Glory, pamoja na wale ambayo utawatuma, oh, waweze kukuja hapa, oh King of Glory, katika jina la Yesu Kristo. Loving Father, umetupatia njia ya kufuata utakatifu, oh dear God. Hiyo ndio njia umetuweka, oh dear Father, ili tuweze kufuata utakatifu Bwana, na hiyo utakatifu Baba itatuongoza katika maisha yetu, oh King of Glory. Loving Father, kuna wale ambayo hawataki kufuata utakatifu, ndio maana Baba wanatoka in the mighty name of Jesus. Loving Father, wale ambayo wanataka kufuata utakatifu, wanataka Jehova Jireh, moyo wao Baba ikuwe sawa na wewe Baba, naomba mkono wako iweze kuwa juu yao, O King of Glory, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Mungu wetu ikuwe juu ya wale wako Bwana. They are pursuing holiness, Lord. They are pursuing righteousness, Lord, in the mighty name of Jesus. You said that we direct your people to your ways, O King of Glory, the ways of holiness, the ways of righteousness, the ways of receiving the kingdom of God. Because your kingdom of God does not receive with those who are wicked, O King of Glory. But your kingdom of God, O Jehovah, is received with the holy people, those who are pursuing in the mighty name of Jesus. Paul said, I have not reached, but I'm pressing on that I reach to my destiny. Oh God, we are praying that we have not reached to perfection, oh dear Lord. Oh, we have not reached to your requirements, oh Lord, but we are pressing on, dear Daddy. See upon us, Lord. Lay your hands upon us, Lord, so that you separate us from any pain, oh Jehovah, that we have been passing through, oh dear Lord. In the mighty name of Jesus. Holy, holy is your name, O Jehovah God. We thank you, O Jehovah God. Father, you answered Jabez. We believe that you are going to answer us, Lord. Loving Father, you fight the battle, O Lord God, for Asher, O dear Redeemer. Loving God, fight our battle, O Jehovah. You help David, O Jehovah God, to prevail, O Lord. Father God, we believe in you that we are going to prevail in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, O dear Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. You are glorious, Lord. You are glorious, O King of glory. You are wonderful. Thank you, Jesus. Your name is wonderful, Lord. Jesus, Jesus, your name is wonderful, Lord. Jesus, your name is wonderful, Lord. Jesus, Jesus, your name is wonderful, Lord. Jesus, oh Lord, your name is wonderful. Jesus, Jesus, your name is wonderful, Lord. Jesus, Jesus. Let us join together in that song. He said that he will put a new song in our mouth. He will give us a new song. Oh, your name is powerful, Lord. Jesus, Jesus, your name is powerful, Lord. Jesus, oh, your name is wonderful, Lord. Jesus, oh Jesus, your name is wonderful. Oh Jesus, your name is precious, Lord. Jesus, oh Jesus, your name is precious, Lord. Oh Jesus, your name is precious, Lord. Oh, Jesus, Jesus, your name is precious, Lord. Jesus, your name is powerful, Lord. Jesus, oh Jesus, your name is powerful, Lord. Jesus, your name is powerful. Oh, Jesus, oh Jesus, your name is powerful. Oh Jesus. Thank you, JesusChrist. We honor you, we bless you. You are seated on the right hand of our God Almighty. You are interceding for us, O King of Glory. You are the only one who separated us from all the evils, O dear Lord. We thank you, O God. Father, we thank you because you love us so much, O dear Lord. You made your Son Jesus to prevail over everything on the world, O dear Father. And you said, O dear Lord, as JesusChrist prevailed, O Lord, even unto us we will prevail. In the mighty name of JesusChrist, we rely on you, O Jehovah. We depend on you, O God of Israel. We are praying, O Jehovah, that you remember us today, Jehovah God. Remember us, O Jehovah Jireh, because of the things that we are passing through, O dear Lord, does not come from you, O Jehovah, but you can separate us from these things, O dear Lord. In the name of JesusChrist, loving God, separate us from pain, O Lord. Separate us, O Jehovah, from the things of witchcraft, O dear Lord. Separate us from the things that our forefathers did, O dear Redeemer. Separate us from the names that we were given, the names that have no glory in us. In the mighty name of Jesus, we are praying, Jehovah God, that you sanctify our names, O Lord. From now, the day that you have revealed this unto us, loving God, we know we have a new name, O King of Glory, loving Father, even if I'm called Alwat Karen, Lord, and it is now new in the mighty name of Jesus. Even Alice is called Alice, oh Lord, loving God, that Alice is new now in the mighty name of Jesus. Loving God, King of Glory, the name Caroline, oh Lord, is new now. I sanctify them in the mighty name of Jesus. Loving Father, I thank you, Lord, for the name Beatrice, oh dear Lord. I thank you, Lord, for the name Monica, Father. I sanctify them in the name of Jesus. They are new now. Oh God. Oh Lord, I thank you, Father, for the name Christopher, oh dear Lord. Loving God, I thank you because you gave us that name when the time he was born, oh dear Lord, in the name of Jesus. But the name that the Lord, that the Father called him, Lord, he will be like a lion. The eyes will be Given. Loving God, Sarah was given after her grandmother, Lord. I thank you, Lord, because the grandmother, oh, he has made right with you, O King of Glory. Loving Father, I'm praying, Jehovah God, sanctifying the name of Sarah in the name of Jesus Christ. All our children, Father, I sanctify their names, oh dear Lord. Their names are new in them, O King of Glory. They don't belong to their grandmother, their grandfathers. Oh, the spirit of those people will not follow them. Oh, in the name of Jesus, let your glory be upon them now. In the name of Jesus Christ, let your glory be upon them. In the name of Jesus. Utukufu wako Baba ionekane ndani ya watu wako Baba. Oh Jehova, yale ambayo inawanyanyasa kila wakati ni kulia, business yao haiendelei sawa, hiyo yote Baba tunaharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba mabusiness yao ikaweza kuprevail, oh dear Lord, wakaweza Baba kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Yote ambayo wamewekelea mkono yao Baba, naomba Jehova ikaweze kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba, maandiko yanasema la kwamba oh Baba, plans zako oh Jehovah sio ya kuruin maisha yetu. Oh, your plan is to make us prosperous and successful, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus. Loving Father, we have made this right with you, oh dear Lord, that you take over, oh God of Israel. Baba, tuweze kuendelea kutukuza jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. I thank you, Father. I glorify you, Jehovah. You are the Lord above all the lords, in the name of Jesus Christ. Tamalaki Baba kwa watoto wetu, hata wale ambayo wako shuleni, wako boarding, oh dear Father, na waombea Mungu wetu utukufu wako Baba iwe pamoja na wao Jehova. Nyosha mkono wako Baba kwao, O King of Glory. Kumbuka, oh dear Father, Mary Anna kwa hiyo shule ambayo wako ndani, oh Jehova, tawala Baba kwake Jehova Jire, muinue. Kumbuka Nicholas, oh dear Father, kwa hiyo shule ambayo anasomea Baba, utukufu wako ionekane ndani yake. Naomba nikimtakaza, oh dear Father, ninamseparate na vitu vya ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Naombea Baba Esha, oh dear Lord, pali anasomea Kanjeru, oh dear Lord, tawala mahali pale Baba, utukufu wako Baba ionekane. Loving God, kumbuka Teddy Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatuma utukufu wako Baba. Loving Father, these children, Lord, they don't belong to the world, oh dear Father, they belong unto you, oh Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus. Kumbuka Mary Wamboi Baba, pale anasomea, oh King of Glory, utukufu wako ikamfuata Jehova, utawale Mungu wetu wa Israeli. Loving God, nashukuru wewe Baba kwa ajili ya hawa watoto Mungu. Asante Baba kwa mtoto wetu Makena, oh dear Father, kwa shule ambayo anasomea Jehova. Naomba Baba nikimtenganisha na maovu yote ya ukoo, yale ambayo yanaweza kumfuata katika jina la Yesu Kristo. Utukufu wako Baba ikuwe pamoja na yeye mahali pale katika jina la Yesu. Oh Baba, naombea watoto wote ya Wakristo, oh dear Father, watoto wote ya wateule Baba, ninawatakaza Bwana, ninawapatia jina jipya katika jina la Yesu Kristo. Majina haya ambayo wamebeba Baba, oh Lord, imeondolewa sasa na wamepewa majina jipya, wametakazwa Bwana. Hiyo jina Baba imetakazwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mtakatifu, pokea sifa na utukufu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama wewe Jehova. Ni wewe peke yako Mungu. Niseme nini mbele yako Bwana?
Nasema tu ni asante kwa sababu umetusikia siku ya leo Jehova, umetusikia Baba, unazidi kuwa pamoja nasi. Utamalaki Baba, utuinue Jehova, utukufu wako Baba zidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.